Naam, shukran sana Ode kwa taarifa hiyo. Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba familia moja kutoka Migori inaendelea kuhangaika baada ya mwana wao ambaye alikuwa afisa wa polisi katika kituo cha polisi eneo la Nyanchwa, kaunti ya Kisii, kupotea tangu mwaka 2020. Afisa huyo kwa jina Eunice Achieng aliomba ruhusa ya kwenda kumuona nyanyake mgonjwa ila hakufika nyumbani. Crispin Otieno alizungumza na familia yake na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni mwendo wa saa 2 asubuhi tunapokutana na familia yake William Okal maeneo ya Namba, kaunti ya Migori. Familia hii kwa mara nyingine tena wanajiandaa kuanza safari ya kuelekea katika kituo cha polisi cha Nyanchwa mjini Kisii. Kila mtu hapa ametwikwa jukumu la kumtafuta Eunice Achieng, afisa wa polisi eneo la Nyanchwa mwenye umri wa miaka 33, ambaye alitoweka ghafla tarehe 29 mwezi Julai mwaka 2020.
Sisi kama familia tumejaribu kutafuta penye alikuwa anafanya, pia wamejaribu kutafuta, hajapatikana.
Eunice alitoka akiwa Kisii Nyanchwa Station. Alitoka akikuja kuona bibi wa kwake ni mgonjwa. Baada ya siku 4 ndio tunaambiwa kwamba Eunice alitoka kuja kuona bibi yake hapa Migori.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Charles Kases anasema uchunguzi ungali unaendelea. Uchunguzi kutoka ndani ya kituo cha Nyanchwa ukiashiria kwamba kuna mwanaume mmoja aliyeonekana na Eunice kutoka Oyugis anayedaiwa kukopeshwa shilingi 200,000, ila kulionekana kuwa na ugomvi kati yao. Mwanaume huyo aliojiwa na makachero baadaye na kukana kuonekana na Eunice. Hata hivyo, mwanaume huyo aliyetambuliwa kama John Odiango baadaye alipatikana amejitia kitanzi akitumia leso ya polisi huyo anayetafutwa.
Tulipata habari kuwa huyu msichana alipatikana Mombasa, mpaka tukaanza kusherekea hapa nyumbani, lakini baadaye ripoti ikatokea kuwa ni fake.
Familia yake ingali na matumaini ya kumpata akiwa salama. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Na mtazamaji.